Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na muonekano wa Paula pamoja na Marioo siku ya jana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hilo tukio lao ambalo lilikuwa linafanyika siku ya jana, tukio la Marioo, tukio kubwa la kihistoria. Na hapo bwana, huyu hapa anasema kwamba kama Aaliyah, yani kama ulikuwa umezaliwa kama humjui, Google hilo jina, alikufa kwa ajali ya ndege wakati ndo superstar wa vijana. So huyu hapa anasema kwamba jinsi ambavyo alivyo Paula alivyokuwa anaonekana siku ya jana, watu wengine wanasema ni kama Beyonce, wengine wanasema kama mionekano yao miwili, yani Paula pamoja na Marioo alikuwa ni kama vile Rihanna na ASAP Rocky wa kule huko Marekani, unajua zile. Kwa huyu hapa pia anasema ni kama Aaliyah. Muonekano wake ni kama Aaliyah, alishafariki na alikuwa ni superstar wa vijana kwa maelezo yake huyo. Akaja akasema mbona naona kawaida japo mmependeza, ila sijui kwa nini haistui kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sema nyota mzee Omi, njoo tukuoshe kwamba njoo tukuoshe msituni huku kama upo tayari. Yakaja akasema mbona kapendeza tu. Yakaja akasema Marioo ana uchibu fulani hivi kwa ndani. Kwa sababu kwamba ukitaka kufanikiwa maishani, kwamba ukitaka kufanikiwa maisha yao bila kufanya yoyote, ukitaka kufanikiwa maisha yao bila kafara yoyote na kuwa tajiri mkubwa, basi angalia Insta story yangu. Okay, sawa. Yakaja akasema mama anapenda sana, kwamba mama anampenda sana Harmonize, ila akaamua kuwa single ili mwanae awe na furaha kwa wanaume zake. Hii ni kitaalamu tunahitaji jamani, ila bora nilivyozaliwa nimekuja kujiona wa mama kawa kwamba ila bora nilivyozaliwa nimekuja kujionea wamama kama hawa. Yakaja akasema mimi sijawahi ona kama hii familia. Okay. Huyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba Beyonce gani tena jamani mnayemzungumzia? Yakaja akasema wamependeza jamani, ukweli usemwe. Alafu anaosema Paula ni mtoto, Paula ana utoto gani? Jana jirani yangu kaozesha mtoto wake ana miaka 18 na baba ana miaka 48, alafu wenyewe eti mnasema Paula mtoto. Paula mtoto wa wapi? Anasema kwamba watu wamevurugwa huku mitaani, ni basi tu hawaonekani. Huyu akaja akasema wacha nicheke mie, kwa sababu kwamba Beyonce yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Omari kwa sasa bila Paula kwamba bila Paula kikojozi na mama yake haendi mjini. Omari ndo ameshaenda kupotea hivyo. Huyu akaja akasema Beyonce anasema mnampoteza mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba ila nyie jamani wachokozi, eti Beyonce, Beyonce wa hivyo. Kwa sababu kwamba niacheni kidogo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema vina muda. Vina muda. Huyu akaja akasema ASAP Rocky pamoja na Rihanna, Paula na Marioo tunawapenda mno. Kwa sababu kwamba hapo naye Marioo anajikuta Rick Ross ama Jay-Z. Huyu akaja akasema we eti Beyonce wa bongo labda. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba hii kapo naipenda mpaka basi. Hii kapo naipenda mpaka basi. Naona bwana. So kuna watu ambao wanapenda, wanaamini, wana appreciate kwamba bwana hawa watu wanaendana na wanapendezana mno. Huyu akaja akasema chui huko atakufa leo. Chui huko atakufa leo. Kwa sababu kwamba chakula ya wasanii hiyo. Huyu akaja akasema ustaa una mwisho jamani. Kwa sababu kwamba kwani wao hawajui kuwa ustaa una mwisho, acheni wivu nyie. Kwa sababu kwamba haya jamani, wale wakukonda hadi kucha, wale wakukonda hadi kucha, msizidishe mambo mengi, ndo kwanza zege linakorogwa. Kwa sababu kwamba kwani vina muda Paula. Yakaja akasema hivi hawa wapenzi mbona mimi siamini? Kwa sababu kwamba kwani mkinifollow kuna tatizo gani? Okay, sawa. So watu ya wana appreciate, wanakubali kwamba bwana hawa watu walikuwa jana wamependeza, wameng'aa, kila kitu kiko on point. Lakini kuna wengine pia ambao wanakataa, wanasema kwamba hawakupendeza na nini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kama Beyonce wa Buza au Rihanna wa Magomeni.
Akaja akasema amependeza mwaya. Akaja akasema Beyonce gani tena jamani? Kwa sababu kwamba ukitazama vizuri Marioo ndo msanii anayependa kuonekana kama Diamond Platnumz kwenye mavazi. Naona bwana. So yakaja akasema sijakuelewa. Yakaja akasema unataka niongee Kifaransa? Kwa sababu kwamba hebu acha makasiriko, kila mtu ana mavazi anayoyapenda. Anayo kwamba kila mtu ana mavazi yanayoendana na siku yake maalum. Kwa hiyo usimfananishe na yeyote, kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. So huyu hapa anasema Marioo ukimtazama mavazi yake, pamba zake, pigo zake ni kama vile ambavyo Diamond Platnumz waga anatokelezea. Na hii kitu iko hata kwa yani iko hata katika upambanaji ule. Upambanaji wa Marioo wengi sana waga wanaufananisha na ule wa Diamond Platnumz kipindi anajitafuta. Unaona bwana kwamba jinsi ambavyo Marioo anapambana na jinsi ambavyo nyota yake ilivyo, anavyohiti mjini, manake watu wanamuona kabisa kuwa ni kama Diamond Platnumz kipindi anajitafuta pia. Ndio maana hata Diamond Platnumz anasema Marioo sio wa kusainiwa kwenye record label kwa sababu ni msanii mkubwa, yani kashajitengenezea jina, kashajipata na nini, kwa hiyo hana haja ya kusainiwa kwenye record label. Itakuwa tuna masharti mengi na nini, itamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, lakini kama akiwa peke yake hivi anapambana, atafika mbali na muziki wake utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni ushauri ambao hata Diamond Platnumz alishagawahi kumwambia. Kuna kipindi ambapo Diamond anasema Marioo aliomba sainiwe WCB, lakini Diamond Platnumz akamwambia no, endelea kusimama hivyo hivyo kwa sababu huku utakuja alafu tutakushusha kimziki, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutataka wewe uvifanye ambavyo ulikuwa huko nyuma huvifanyi. Kuna vitu ambavyo tutataka usivifanye ulikuwa kumbe unavifanya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.